Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza serikali kuu imo mbioni kuandaa marekebisho ya sheria inayodhibiti umiliki na uuzaji wa maziwa nchini kwa njia ya ukiritimba. Gachagua amehoji sheria iliyopo imewanyima wafanyabiashara nafasi ya kuendeleza biashara hiyo na kukariri ipo haja ya kufungua soko hilo kwa umma. Aidha, amemlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa tuhuma kwa kutumia mlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kutumia mwanya uliopo katika sheria hiyo ya sasa kutawala sekta ya maziwa nchini kwa manufaa ya kibinafsi, huku wakulima wakizidi kukadiria hasara kubwa.
Kuna shughuli mingi, tuko na mambo ya fertilizer ambaye tutaenda kuzindua. Tumeleta fertilizer ya 3500, serikali imelipa hiyo pesa, iko juu. Hapa najua mko na mambo ya kahawa na mambo ya pareto, mko na mambo ya viazi, mko na mambo ya maziwa. Hivi karibuni tutafanya marekebisho ya industry ya maziwa, tuitoe kwa ile mtu alikuwa amechukua maziwa yote ya Kenya, turudishe kwa raia, ndio muweze kulipwa sawa sawa. Najua huyu jamaa alikuwa anaenda pale Kenya Dairy Board anajipea leseni, anaenda huko ng'ambo ananunua maziwa ile ya powder 10 shillings, anakuja anachanganya na maji anatuuzia 120. Sasa hiyo yote tumesimamisha. Kwa hivyo hivi karibuni tukimaliza mabadiliko, mtaona bei ya maziwa imeanza kupanda. Pia mambo ya kahawa tuko na mabadiliko tunafanya kwa Pareto the same.
Naam, hizo.